Tukiendelea na eka eka za mapenzi ni kwamba maharusi nchini Ghana wamevunja rekodi ya kuandaa keki kubwa zaidi inayofanana na gari aina ya V8. Tukiendelea na eka eka za mapenzi ni kwamba maharusi nchini Ghana wamevunja rekodi ya kuandaa keki kubwa zaidi inayofanana na gari aina ya V8. Tukio hilo limetokea Oktoba 12 wiki hii hapa huko nchini Ghana, ambapo video iliyosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ilikuwa ikimwonyesha Bi Sandra pamoja na Derek wakiwa nje ya boksi kubwa sana lililokuwa limehifadhia keki hiyo kubwa sana mithili ya gari aina ya V8. Dondoo za mimi na uhusiano ilipata nafasi ya kuzungumza na mbunifu wa keki hiyo Bwana Joe Brand kutoka Accra nchini Ghana.
My name is Joe Grant. I'm designer from Ghana. My company, the design house that designed the car cake, the Lexus V8 white for Sandy and Derek has hit the internet. I'm currently speaking on Dondo Zamimi Nausiano on Barizi on Sunday, TBC FM 90.0. I'm in Accra, Ghana.
Kuna usemi mmoja ambao unasema ogopa Mungu na teknolojia. Wapo ambao wanatumia vizuri ukuaji wa teknolojia kwa maana ya kwamba mitandao ya kijamii kujiingizia kipato kwa njia zilizo halali, lakini wapo ambao wanatumia mitandao ya kijamii kuwalaghai watu mitandaoni na kuwaibia. Sasa video moja iliyopakiwa katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Bwana Kwaku ambaye alikuwa mubashara na tukio hilo, tulimuuliza mbunifu huyo wa keki wazo hilo lilitoka wapi, lakini pia ni kitu gani hasa kilichompelekea kuamua kutengeneza kitu hiki kilichoshangaza wengi huko nchini Ghana na nchi nyingine za jirani.
I suggested the idea, this particular car of car that the lady used at the wedding. It's a 2021 model, so I suggested that we could craft it in a cake form for them to cut at the event. Initially, they didn't believe because no one have done anything of that magnitude that they've seen before. But it was something that we were willing to go and do. And as we can see, we're able to do it. There is a challenge in the wedding industry in Ghana to outdo each other, to do things that will cause waves in the... So when we suggested that we could do this, they gave us the shot. We didn't actually know the weight of the car, but it can averagely can be above 200 kilos because the weight of the cake and all that. So I can't give a firm idea, but it was quite heavy when we finished lifting it. We built the car from scratch. We did everything from scratch. It's actually meant for the event. It wasn't a car that we ordered and then we strip it apart. No, we built everything from scratch.
Kama unajiona wewe ndo mbunifu hatari zaidi na umeshamaliza mitindo yote ya kubuni kwa upande wa keki, bado sana, bado dunia ni kubwa sana hii, huwezi kuimaliza. Ndio ile unaonekana kwenu ni mkali sana, unajua sana, lakini ukija upande wa pili unaonekana ni kama shabiki tu. Sasa bwana harusi yeye ndo alikuwa wa kwanza kufungua milango ya keki hiyo kubwa ambayo imemithiliwa kama gari aina ya Lexus V8, huku akiwa ameshikilia matairi kwa nguvu akifungua milango hiyo, huku wageni na wanafamilia wengine wakiendelea kwa shangwe na nderemo na vifijo vya hapa na pale. Sisi tukamuuliza Bwana Joe Brand ni kitu gani hasa kimempelekea kuamua kutengeneza kama umbo la gari na kwa nini gari aina ya V8 ili hali kwamba kuna magari mengine.
They came for something special for the event, and then we suggested that we can build a car that the lady was going to use.
Hayo ni masuala ya kiubunifu ambayo yamekuwa yakitokea huko duniani, lakini sehemu mbalimbali, hata hapa Tanzania tumeshuhudia ubunifu wa aina mbalimbali ukitokea. Sasa kwa upande wa gharama za keki hiyo inakadiriwa kuwa na maelfu ya cedis, yani hiyo cedis ni pesa ya Ghana, ambapo cedis moja ya Ghana kwa fedha za Kitanzania ni shilingi 379. Sasa wakiweka katika makadirio, mfano keki hii imetumia zaidi ya cedis 50,000, ukizigawanya hapo kwa haraka haraka kwa fedha ya Kitanzania Utakuta ni zaidi ya milioni 18,999. Je, wewe Mtanzania unanisikiliza sasa hivi utakuwa tayari kununua keki kwa shilingi milioni 18 na kitu? Sasa hebu jichanganue hapo kwa haraka haraka kama upo tayari kununua keki kwa fedha hizi, alafu tuambie sisi Dondoo za Mimi na Uhusiano tutakuja hapo kwa ajili ya kushuhudia tukio lako mujarabu kabisa. Sasa mbunifu wa keki hii anasema amebuni keki hii kwa kufuata kanuni za toleo jipya la gari aina ya Lexus V8 2021 LX 570.
The car is actually a Lexus. It's a 2021 Lexus 570.
Hicho ni kisa kilichotokea huko nchini Ghana ambacho kimeshangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa visa vingine kama hivi, endelea kuwa karibu na Dondoo za Mimi na Uhusiano katika kipindi chako pendwa kabisa cha Habari on Sunday ndani ya TBC FM 90.0.